Hali gani na karibu wewe mwanafamilia wa Rans Online TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sports Corner. Miongoni mwa tutakayokuwa nayo leo, tutakwenda kuangazia ligi ya EPL. Utakuwa nami mtangazaji wako Shafi Kimanga nikiwa na mchambuzi wangu Henry Nyomole, bila kusahau nyuma kamera yuko Sudi, na hii ni Rans Online TV. Karibu. Jana tumeshuhudia mechi kali zikipigwa pale katika uwanja wa Old Trafford ambapo tumeona Arsenal ameshindwa kuendeleza ubabe wake aliofanya kwa kushinda mechi 5 mfululizo, na jana amepoteza ambapo Manchester ameweza kumuongoza. Na kwa kuanzia hapa tuangalie mchezo ulikuwaje siku ya jana.
Mchezo ulikuwa mchezo mzuri, mchezo ulikuwa mzuri na ni mchezo ambao ulikuwa kimbinu zaidi, kwa sababu ukijaribu kuangalia Arsenal waliweza kuutawala mpira kwa asilimia kubwa in terms of kumiliki mpira, possession, lakini mbinu za walimu nafikiri zilizidiana, na nafikiri Erik ten Hag mbinu zake zilifanya kazi zaidi na kuweza kupata matokeo ya magoli 3-1, performance nzuri za mtu kama Marcus Rashford ambaye amefunga goli 2. Kwa hiyo nafikiri ni mchezo ambao ulikuwa kimbinu zaidi kutokana na ukubwa wenyewe wa mchezo, namna ambavyo tension ya watu. Unajua Arsenal kama ulivyosema hapo hawakupoteza tokea ligi imeanza, mechi 5 mfululizo wanapata pointi 3, so hata sare mpaka ilifika kipindi watu wanajiuliza hivi sare zina pointi, unajua wapenzi wa Arsenal ya wanajiuliza hivi hivi ukitoa sare unapata pointi ngapi? Yani zifa hawajui chochote ya.
Yani ni tambo tu hizo.
Kwa nafikiri ilikuwa na tension, na ukijaribu kuangalia Manchester United pia walikuwa hawajaanza ligi vizuri, ingawa tayari baada ya kufungwa mechi 2 mfululizo za kwanza mpaka jana wanakwenda kwenye mechi ya jana wameshashinda mechi 3 mfululizo. Kwa watu walikuwa wanajaribu kuangalia, je, ni wanabahatisha au
Yani ni wale wale wa kunyamaza vichwa chini ama.
Kwa hiyo nafikiri ni mchezo ambao kwa kweli ulikuwa kupaniana ukiangalia ukubwa wa Manchester na Arsenal, lakini mbinu zaidi nafikiri ndio ambazo zilikuwa zimefanya kazi na kufanya kwa upande wa Manchester United kuweza kupata matokeo.
Arsenal. Watu tayari wameshaweka imani, wengi walishaiamini tayari Arsenal kutokana na ule ubabe ambao wameuendeleza. Unafikiri kidudu mtu huyu ametokea wapi wa kwenda kumgonga goli 3 mfululizo?
Nafikiri kwanza unajua kama nilivyosema mwanzo, mbinu zilifanya sana kazi kwa sababu unajua Arsenal walikuwa comfortable zaidi kutokana na ushindi mfululizo ambao wameupata. Wanakwenda kucheza na Manchester United ambao kimsingi ilikuwa ni kama timu ambayo bado inajitafuta. Kwa confidence kwa Arsenal ilikuwa kubwa zaidi, na ndio maana nasema kwamba wameweza kumiliki mpira kwa muda mrefu sana, lakini pia unajua kuna namna na utakuja kupoteza na nini. Nafikiri ilikuwa ni siku yao kwenda kupoteza.
Siku ya kufanyana miti yote inateleza.
Siku ya kufanyani ya, kwa sababu ukijaribu kuangalia pamoja na kupossess sana, lakini bado unakuja kugundua kwamba Manchester United ndio walikuwa wametengeneza nafasi nyingi sana za kuweza kupata magoli kuliko wao Arsenal. Labda nafikiri mbinu, namna ambavyo wachezaji wa Manchester United, unajua sasa hivi Manchester United ukijaribu kuangalia wachezaji wengi wamekuwa wakicheza kwa kujitoa zaidi, unaona ile teamwork, kila mtu anapambana na anamsaidia mwenzake majukumu, na Arsenal ilikuwa ni tofauti sana kwamba Arsenal walikuwa wanacheza kwenye mbinu zile za kucheza, za kupiga pasi, za kutembea na mpira na muda mrefu, lakini Manchester United wachezaji walikuwa wakijitoa zaidi. Nafikiri hicho ndicho ambacho kiliwafanya Arsenal waweze kuwa down.
Okay. Na ulizungumza hapa swala la Manchester kupoteza mechi 2 za awali. Unadhani Ten Hag amebadilisha nini mpaka kupata matokeo hayo sasa hivi ambayo ameyapata?
Erik ten Hag, unajua kwanza naweza nikasema kwamba anatakiwa apewe pongezi sana. Apewe pongezi kwa sababu wameonyesha yeye ni mwalimu wa aina gani. Unajua Erik ten Hag wakati yupo Ajax, anajulikana kwamba timu yake umekuwa ikicheza sana kwa kupossess mpira kwa muda mrefu, wanapiga sana pasi, wanamiliki sana mpira. Ajax ilikuwa inaonekana hivyo, lakini hata alipokuja Manchester United, katika hizo mechi 2 ambazo Manchester United naona walipoteza, mechi ya kwanza walipoteza dhidi ya Brighton and Hove, Manchester United walimiliki mpira almost 67% walikuwa wanamiliki mpira, na wakaja kucheza mechi ya pili na Brentford, Manchester United walikuwa wanaongoza pia umiliki wa mpira, wakaja wanaongoza mpaka 62% mpaka mechi inaisha, 62% wanaongoza Manchester United. Kwa hiyo walikuwa wanamiliki sana mpira, lakini baada hiyo michezo yote miwili wamepoteza.
Yeah.
Baada ya kupoteza michezo hiyo, tunakuja kwenye mechi zaidi ya Liverpool. Manchester United wanashinda mechi lakini wakiwa na asilimia kwa ujumla ni kama 29 tu ya umiliki wa mpira.
Yeah.
Wanakuja kucheza mechi tena inayofuata, mfano labda mechi na Leicester City, wanakwenda unakuta umiliki mpaka 24% na Southampton. Manchester United wanamiliki, imagine wanacheza na Southampton lakini Manchester United wanamiliki mpira kwa 27% tu. Maana yake Southampton wanamiliki mpira kwa muda mrefu zaidi, na mechi hizo zote unakuta ndo anapata matokeo.
Yeah.
Sasa unaweza kuona tofauti hapa, mechi ambazo alikuwa anamiliki zaidi mpira amepoteza, mechi ambazo hajamiliki kabisa mpira amemiliki kwa asilimia ndogo, anakuja anapata matokeo. Kwa hiyo naweza nikasema Ten Hag ambacho amekijua kukisoma kuhusu timu yake ni kwamba hawawezi kuwa, yani bado hana timu ile ya kuweza kuwa comfortable ya kumiliki mpira na kuanza kutengeneza zile chances. Kwa hiyo amekuwa akitumia sana counter attacks na ambazo zimekuwa zikifanya sana kazi.
Kwa waachie tu wenyewe wazee wa kabumbu.
Tumeona kwenye mechi na Liverpool, tumeona kwenye mechi na Leicester, tumeona kwenye mechi na Southampton, lakini pia tumeona jana katika mechi dhidi ya Arsenal.
Yeah, Arsenal.
Unaona magoli karibu yote yanapatikana ni katika mfumo wa counter attacks, counter attacks, counter attacks, yanapata matokeo. Kwa nafikiri Erik ten Hag nasema anapewa sifa hapa kwa maana ameweza kukiangalia kikosi chake na kugundua ni namna gani nyingine ambayo anaweza akaweza kupata matokeo. Hapa tunasema kuhusu masuala ya philosophy.
Yeah.
Lazima uwe mzuri wa kujua saikolojia ya wachezaji wako, uwezo wa wachezaji wako, na uwezo wa wachezaji wako kwamba ni namna gani sasa naenda kuwatumia hawa wachezaji kuweza kunipa matokeo chanya kuliko kulazimisha kwamba labda mimi ni kocha ambaye mfumo wangu ni huu, kwa hiyo nilazimisha kucheza mfumo huu, baadaye unakuja kukuangusha.
Kujua saikolojia na wachezaji wako, lakini hata mashabiki pia.
Kwa hiyo nafikiri Erik ten Hag ni hapo alipofaulu ni kwamba amebadilisha typical mfumo wa timu yake na anakwenda kupata matokeo, na ni kitu ambacho alikuwa anakitumia hata mtu kama Ole Gunnar Solskjaer wakati yupo Man United, naona alikuwa anatumia sana counter attacks baada ya kugundua kwamba hawawezi kumiliki mpira, ingawa hakuwa amepata sana matokeo. Nafikiri Ten Hag amekuwa mzuri sana katika mfumo huo na anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri hicho ndicho ambacho Erik ten Hag ndicho alichofaulu.
Kwa amejaribu kunyumbulika, amekwenda na wakati kulingana na kile ambacho kinaendelea kwa muda.
Yani kwamba wanasema kwamba anatumia uwezo aliokuwa nao, atumii, yani alazimishi kufanya jambo ambalo hana uwezo nalo. Anajua kwamba kwa kikosi changu nikiwatumia wachezaji wangu, kwa sababu ana wachezaji vijana actually, nikiwatumia katika mfumo huu ndapata matokeo, na kweli mechi 4 mfululizo anakuwa down kwenye possession na anapata matokeo.
Na miongoni mwa makocha ambao nadhani wanahitajika sana katika mechi zetu ama katika vilabu vyetu ambao wanaweza kuona kipi kinapungua na lakini tumeona jana ilikuwa mchezo wake wa kwanza bwana Antony, lakini ameonekana kuwa bora sana. Sasa hii inatokana na nini? Ni kwamba wachezaji wapya, yaani maingizo mapya ndio yanakufanya kuwa kikosi kuwa bora zaidi, ama ni mbinu za kocha?
Ya kwanza vyote kwa ujumla, kwa sababu ukijaribu kumwangalia mtu kama Antony ametoka Ajax ambao na Erik ten Hag ndipo alipokuwepo. Ukiangalia mtu kama beki wa kushoto yule dogo Tyrell Malacia, ni watu ambao wametoka huko huko Uholanzi, kwa anawajua vizuri.
Yeah.
Lakini pia naweza nikasema kwamba ni wachezaji ambao wamekuja kuingia kwenye timu ambayo inataka matokeo na ina mifumo ambao wachezaji hao wanajikuta kwamba wanakuwa comfortable kuweza kuingia. Lakini all in all, mwalimu pia namna gani ameweza kuwatumia, ni namna gani amefanyia amekagua timu yake na kujua wapi ambapo anapahitaji, kwa sababu ukijaribu kuangalia kulikuwa na mtu kama Cristiano Ronaldo ambaye alikuwa anatumika, lakini hebu angalia spidi ya mtu kama Antony, unaona kabisa kwamba alikuwa anahitaji mtu kama Antony ambaye atakuwa na spidi hiyo na kuweza kutengeneza chances. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wapya wameonyesha kitu, kwa sababu tumeona mtu kama Christian Eriksen ameweza kuituliza timu katikati.
Yeah.
Umeona ni ingizo jipya kama hivyo, umemtaja Antony hapo, ni ingizo jipya, lakini sifa kubwa ambayo imeanza tokea mechi na Liverpool kwa Martinez ambaye amekuja anachukua nafasi sasa ya Maguire ambaye amekuwa akipigiwa kelele almost msimu uliopita wote, na msimu huu watu wakawa hawamuelewi.
Yeah.
Anakuja anacheza ile eneo la beki wakati na anaweza kufanya vizuri zaidi, ambaye jana alimfanya naweza kama Gabriel Jesus asipige Shoot on target moja kwenye goli la Man United. Kwa of course amepata wachezaji vijana ambao wana uwezo wa kujitoa, wana uwezo wa kucheza kitimu, wanaweza kuwa busy all the time na mifumo ambayo anaitumia mwalimu ameingia kwenye hiyo mifumo.
Amemkamia.
Kwa nafikiri tunamsifia kocha, lakini pia tunasifia na hao maingizo mapya yamekuwa amefanya vizuri zaidi. Na ukijaribu kuangalia bado kuna mtu kama Casemiro ambaye unakuta anakuja anaingia dakika ya baadaye, ambaye pia ni ingizo jipya, na unajua Casemiro ni mchezaji wa daraja la juu.
Yeah.
Yeah, kwa nafikiri pia sajili zake, ingawa tunakumbuka tushawahi kukaa hapa mimi na wewe Shafi tukawa tunajiuliza Manchester United mbona hawasajili, timu nyingine zipo busy zinasajili kama unakumbuka.
Yeah, kumbuka.
Yeah, na amekuja kusajili wachezaji ambao hakuna mtu ambaye amestuka. Hakuna mtu ambaye amestuka. Unaenda kumsajili Christian Eriksen ambaye hakuna mtu ambaye anastuka ukimsajili Christian Eriksen kama ni mchezaji ambaye tayari amemaliza.
Yeah.
Wanakwenda kumsajili mtu kama Casemiro ambaye tayari ameshafanya makubwa na Madrid, ni kama mtu ambaye ameshamaliza.
Yaani wameona ni kawaida kwa sababu watu ambao mbona si wale wa kushtua sana.
Kwa hakuna mtu ambaye sio usajili, lakini wanakuja kuleta impact. Kwa hapo tunaona pia ni mwalimu ambao pamoja anachukua kitu ambacho nyinyi wengine mnabeza, lakini anajua anaenda kumtumia vipi huyu mtu, na hao wachezaji ambao tulikuwa tunaona wa kawaida leo wanaanza kuifanya Manchester United, hata mashabiki wa Manchester United waanze kuota tena ndoto ya ubingwa ambao wamekosa almost katika miaka 9.
Na wanasema hata kwenye vita ni vyema ukatumia silaha zile ambazo umezoea kuliko kutumia silaha za kigeni ambazo zinaweza zikakuzingua na ukashindwa kufanya kile ambacho kinahitajika.
Yeah.
Tumeshaona tayari zimepigwa mechi 6 karibuni kwa kila timu kwenye ligi ya EPL. Nataka tuone ama tuweze kutabiri, tunaweza tukapata zile timu 4 ambazo zitaenda kukaa pale kileleni.
Ya bado actually bado, kwa sababu hizo discussions zilikuwepo. Imagine mtu kama timu kama Arsenal ambao tayari watu walishaanza kuivika hadi ubingwa kwa sababu ya mechi 5 ambazo wamepiga, lakini
Wanasema kama mzimu amefufuka kutoka kaburini, sasa mwaka huu anaenda kufanya kitu.
na ukijaribu kuangalia hata timu bado Arsenal hawajakutana na mikiki, wamecheza na timu kama FC Bournemouth ambao unakuta hiyo FC Bournemouth imepigwa goli 9 na Liverpool, wamekuja kucheza kuifunga timu kama Leicester ambao almost mpaka sasa hivi hawajashinda mchezo wowote, wanakuja kucheza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaona bado walikuwa wanapata matokeo yes, lakini wanapata matokeo kwenye zile timu dhaifu. Tumeanza kuona mtihani wa kwanza jana, wanaenda kucheza na timu kama Manchester United na wanakwenda kupoteza. Kwa hiyo bado unaona kwamba kumbe bado, kwa sababu hawajakutana na Liverpool, hawajakutana na Chelsea, hawajakutana na Manchester City, hawajakutana na timu zile ambazo unaweza kusema kina Everton, kina nani, ambazo zina uwezo wa kukupa hasa picha ya kuona sasa upo kwenye kikosi chako kina uwezo wa kiasi gani.
Kwa maana yake hapo kwanza alianza chini na watu ambao walikuwa wanaweza kuamudu kwa kila hali.
Alianza na timu ambazo zinawezekana. Kwa hiyo nafikiri bado tukijaribu kuangalia bingwa mtetezi Manchester City tayari ameshapoteza michezo, I mean, amesha draw michezo miwili pamoja, hajafungwa mchezo wote, lakini tayari kwenye mechi 6 ameshaacha nje yani point karibu 4. Kwa hiyo unaona kwamba bado huwezi kuona nani Liverpool wanakwenda ku draw almost michezo karibu miwili na wanafungwa mchezo mmoja, na hao ndio kimsingi ndio title contenders katika miaka mingi sana, ambao tunaona ndio timu ambazo zinasajili nzuri, timu ambazo zinakuwa tunazifikiria zaidi kwenye ubingwa.
Yeah.
Tottenham Hotspur na hawajapoteza, lakini tayari washatoa sare kwenye michezo 6 washatoa sare michezo miwili, maana yake kimsingi washapoteza pointi almost 4.
Yeah.
Kwa hiyo bado kusema kwamba nani atakwenda wapi, nani atakuwa wapi ni ngumu, ingawa yes, kwa uwezo, kwa ubora wa kikosi cha Manchester City, unajua kuna timu inakosa matokeo sometimes, lakini bado ukiitazama unaona sio timu ya masiala. Kwa Manchester City of course wamekuwa comfortable zaidi, wamekuwa na ingizo, mfano mtu kama Haaland tayari kwenye mechi 6 ana magoli 10, kitu ambacho cha kustua zaidi, na ulimwengu unakuja kuona wow, nini ambacho kitakuja kutokea kwa mchezaji huyu. Tayari ameshapiga hat-trick mfululizo mara mbili, ni vitu ambavyo ni gumu sana kufanyika kwenye ligi ngumu kama ya EPL. Kwa nafikiri kutabiri nani atakwenda Big Four bado kina Man City, kina Liverpool wana uwezo wa kwenda Big Four, lakini mtabiri nani atakuwa bingwa, nafikiri hiyo bado ni kazi ngumu zaidi.
Yeah. Lakini kwa unajua kufululiza kwa kama nilivyosema mwanzo, kufululiza kwa Arsenal kuweza kufanya mechi karibuni hizo mfululizo kushinda, mashabiki zake tayari walishakuwa wamepata kitu fulani. Unataka kuniambia kwa hichi ambacho kimetokea sasa hivi na kinachoendelea kitakuwa kinawavunja moyo mashabiki na kuendelea kujificha kwa zile stories za kwamba Arsenal si watu fulani ambao wanastahili sehemu fulani ya ubingwa?
Basa kupoteza mchezo mmoja si vibaya. Nafikiri pia ni kitu kizuri zaidi kwa sababu wanakwenda kupoteza katika mchezo wa 6, na of course yes walishacheza michezo 5 mfululizo na wakashinda, wanakwenda kupoteza. Nafikiri ni wake up call kwa mwalimu Arteta kwamba
Yaani kwamba tumeanza kukutana na kamlima ama Tufunge mkanda, tuchimbe dawa.
kwamba Nilikuwa nashinda ya, lakini nimeanza kukutana na mitihani sasa kucheza timu zile ambazo unajua unapocheza na timu, unapotaka kuchukua ubingwa lazima ushindane na timu ambazo zinafikiria kuchukua ubingwa, kwa sababu zipo timu kwenye ligi.
Yeah.
Mfano leo unacheza na FC Bournemouth, mchezaji yoyote wa FC Bournemouth anaweza kuambia bwana, sisi tuna msimu tunataka ubingwa.
Ni kama kwetu tu kuna timu mbili ambazo watu wanaziangalia na kule nayo hivyo.
Ya, ni timu ambazo ya, kwa unapokutana na timu ambazo malengo yake kubaki tu kwenye ligi, malengo yake kuwepo tu kwenye ligi kwamba msimu ujao pia tuwepo, alafu ukazifunga, na ukakutana na timu ambazo malengo yake ni kwamba nataka na mimi nikachukua ubingwa, malengo yake yakachukua ubingwa, hizo ndio timu ambazo unaweza kupa sasa mtihani ukaona kwamba kwa sababu kama nitazifunga hizi, manake mimi kweli na kuwa title contender, na kuwa mpinzani wa kwenye ubingwa. Kwa ya, kama unacheza na Bournemouth unashinda, unacheza na nani unashinda, and then unajipa ubingwa, ni makosa.
Bwana Heri, tumeona Cristiano Ronaldo anaanzia benchi mechi 5 mfululizo na timu bado inapata matokeo. Unadhani kocha anapata ujasiri gani kumwacha mchezaji mkubwa kama huyu mwenye profile kubwa kuanza na badala yake akaja kumwanzisha, yani akaja kumwanzisha mwishoni?
Nafikiri kwamba ndio maana nikasema kwamba ni kocha ambaye kiukweli amekuwa ni mfano wa makocha wengine, kwa sababu una mchezaji kama Cristiano Ronaldo ambaye ana profile kubwa, ambaye unakuta baadhi ya makocha wanashindwa kuriski kumweka nje mchezaji kama Cristiano Ronaldo, kwa sababu unajua wachezaji wa aina ya Cristiano Ronaldo ukimweka nje ukapata matokeo ni sawa, lakini ukimweka nje afu ukakosa matokeo utaambiwa sababu ulimwacha Cristiano Ronaldo.
Ukakosa matokeo fulani.
Ya, kwa una mwalimu anakuja ana risk hiyo, anaamua kumweka nje. Tumeona mchezo wa kwanza dhidi ya Brighton nafikiri alianza, no, hakuanza pia, lakini mchezo wa pili alianza na Brentford na Manchester United wanafungwa goli 4. Baada ya hapo michezo iliyofuata yote Cristiano Ronaldo anatokea benchi. Na hii imetokana nafikiri na sakata lake, kuna muda alikuwa kama ana force timu imwache aondoke.
Yeah.
Ya, lakini pia hata kitu ambacho alikionyesha kwenye mechi dhidi ya Brentford bado anafungwa goli la 4, Cristiano Ronaldo ananyanyua mikono anapiga makofi, ilikuwa ni kama ni kitu ambacho hakikuwa sawa,
Kama kuonesha dharau, ameridhika kwamba ni sawa tulivyoadhibiwa.
kama dharau ya kama dharau. Kwa hiyo nafikiri kama kocha ana timu ambayo bado morali ipo chini, wanapoteza, timu bado haijakaa vizuri. Unajua timu kama Man United inatoka kwenye msimu ikiwa imemaliza almost nafasi ya 6, inakuja ligi inaanza, una wachezaji ambao pia ni wadogo, unataka kuwa motivate wale wachezaji waweze kupambania timu, and then una mtu mkubwa ambaye ana profile kubwa ambaye hapo alipo ameshacheza hiyo Manchester United na ameshafanya makubwa, haonyeshi kutengeneza hiyo motivation kwa wale watoto.
Kwa wengine ya
Ya, kwa mwalimu unaamua kufanya kitu ambacho kama ambacho anakifanya Erik ten Hag, yani maamuzi magumu, lakini pia nafikiri ni maamuzi ambayo yamefanya kazi.
maamuzi magumu.
Unajua tukio hili la Cristiano Ronaldo linanikumbusha 2006 ambapo ilikuwa nusu finali ya AFCON kama unakumbuka, ilikuwa ni Egypt na Senegal.
Yeah.
Kipindi hiko Mido, mchezaji yule wa Egypt alikuwa ni mchezaji mkubwa sana kwa Egypt, kama unavyoona sasa hivi Mohamed Salah kwa Egypt.
Yeah.
Wanakwenda kwenye ile nusu finali 1-1, mechi inapigwa mechi, kocha nakumbuka anamtoa Hasham Shahata, anamtoa Mido katika dakika 79, anamuingiza Amri Zak. Mido anatoka anatukana, anagombana na mwalimu mpaka anaenda anashikana naye mwalimu kwa kuona kwamba unawezaje kunitoa mchezaji kama mimi, yani mimi ndo yani hii timu ndo kama ya kwangu, mimi ndo unanitoaje?
Unaweza kumtoa mimi wakati kama ya kwangu na watu wananimulika sana.
Anatoka anatukana matusi, anatoka nje, ana dakika ya 79 anatolewa, dakika ya 81 Amri Zaka ambaye ameingia anaenda anafunga goli, wanatoka wameshinda 2-1. Umeona? Kwa mwalimu aliulizwa baadaye alisema kwamba timu ilikuwa inacheza vizuri, lakini wachezaji wote walikuwa ni wachezaji wadogo sana kwa Mido, na kila mchezaji alikuwa anacheza kwa kufata mfumo wa Mido.
Yeah.
Yani sometimes mchezaji anazo option mbili za kupiga pasi, lakini kama kuna option nyepesi zaidi ya kupiga pasi, alafu kuna option ambayo ina ugumu kidogo, lakini yupo Mido, mchezaji anaona ni bora kumpigia Mido kwa sababu kulaumiwa na Mido inakuwa ni tukio kubwa kwa mchezaji. Unakuta
Mazoea ni kwamba lazima tufanye, yani tuende kwenye sheria ambayo ilivyokuwa.
lazima tuende tumpe Mido kwa sababu huyu ndio star wa timu.
Hata kama kuna nafasi ya kufanya kitu kizuri ambacho kikaleta matokeo kwenye timu.
Unakuta mtu afanye. Kwa ika hivyo kwa Baada ya kocha kuligundua hilo, anamtoa Mido, na kweli unakuja unachezwa mpira. Hata wale Senegal sasa pia katika ukabaji wanashindwa, kwa sababu wakati wanacheza kuna Mido, maana hata mabeki wanakuwa busy kumkaba mtu mmoja, ambaye kipindi nyinyi mnalazimisha kuingiza mipira kwa Mido na timu pinzani inakuwa inajua kwamba mipira yao yote itafika kwa huyu, kwa hiyo inakuwa kazi rahisi kwao kuweza kumkaba. Na hiyo pia Brazil 2002 kama unakumbuka, na mpaka nitasema Cristiano Ronaldo, actually ni Ronaldo de Lima ya anakwenda ndo man wao wa kufunga magoli la finali na Ujerumani.
Ronaldo de Lima.
Unakumbuka Ujerumani walimkamata kweli kweli Ronaldo de Lima, lakini anaenda kufunga, na kocha baadaye yeye hakumtoa Ronaldo, ila walivyoenda kwenye vyumba vya kubadilishia alimwambia Ronaldo, wewe usiwe bize na mipira, usitafute mipira, usifanye, wewe zunguka tu uwanjani, wala usiombe pasi.
Ya, kwa sababu alitoka huko na taswira kwamba tuna mtu ambaye anatakiwa kumzuia.
Na wachezaji wengine wakamwambia msipige pasi nyingi kwa Ronaldo, Ronaldo mwacheni tu akae uwanjani. Ronaldo utasubiri mipira ya kugombea, utasubiri mipira iliyokufa, and then tutaangalia. Na kweli Ronaldo siku anakwenda anafunga goli, mpira ambao umepigwa rebound na Rivaldo, Oliver Kahn ana punch, Ronaldo anakwenda ana finish simple. Kwa hata mabeki walianza sasa kuona huyu tushamshika, haletei mipira, afanyi lolote. Wanakuwa busy na watu wengine, kumbe wanamwacha huyu sasa anaenda kufunga. Kwa kinachotokea sasa hivi kwa Manchester United ni kwamba Erik ten Hag anajua kabisa nikiwa na Ronaldo timu yangu yote inamzunguka Ronaldo.
Mbinu ya kivita.
Wakati huo Ronaldo amepungua kasi, sio Ronaldo yule, lakini hawa kina Rashford, hawa kina nani hawawezi, kina Bruno Fernandes hawawezi, kwamba Ronaldo yuko kama wewe mwenyewe unamuona na wewe kama unaangalia mechi za Man United, Ronaldo sometimes asipopigiwa pasi huwa anawaka, anakuwa mkali.
Yeah.
Unajua ni mchezaji na ni mchezaji ambaye anaamini yeye anataka afunge all the time.
Kwa sababu ameshajiona ni special, ni mtu ambaye
Umeona, na asipofunga anaamini kwamba mimi na uwezo wa kufunga, lakini timu ndio inasababisha mimi nisifunge.
lakini kuna watu wamenikwamisha.
Kwa hiyo unamweka Ronaldo nje, unaweka watu ambao hakuna mkubwa zaidi ya mwenzie. Wote wanacheza katika ile mifumo ambayo tumeitengeneza, wanacheza. Leo kuna Rashford ambaye bado ni mdogo, kuna Bruno Fernandes ambaye hawezi kuhofia kumpasia kama Rashford hayupo kwenye nafasi nzuri, atampasia mtu ambaye yupo kwenye nafasi nzuri akiwa free kabisa na anafunga, na ndio kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo ile akatoa ile jinamizi la kuwafanya wachezaji wengine waweze kuogopa. Kwa hiyo nafikiri imefanya kazi pia, umeona timu inakwenda zaidi na watu wanafunga magoli na timu inashinda.
Mpenzi mtazamaji, umeyasikia haya ambayo yamejiri katika ligi ya EPL. Nataka uniambie katika ligi hii wewe ni shabiki wa timu gani? Hebu tuambie chama lako katika comment. Sisi mpaka kufikia hapa hatuna mengi ya ziada. Ulikuwa nami Shafi Kimanga, mtangazaji wako, nikiwa na mwenzangu chambuzi Henry Nyomore. Hadi wakati mwingine, hii ni Rans Online TV. Asante.